Maisha yakiwa matamu, hata rangi nyeusi huonekana rangi nzuri sana yenye kumeremeta. Ila Mungu si Athumani, anaweza akageuza juu kuwa chini na chini kuwa juu kwa muda anaotaka yeye. Hapa ndio utafahamu kama ukiwa tajiri na ukawa kibonge, basi utaitwa bigi. Lakini ukiwa kibonge na huna pesa, jina lako we ni bonge nyanya. Hata wale wanawake waliokuwa wakikusifu kwa uhensamu mtaani, leo watakuona kinyago na wasiyekuhitaji kabisa. Wakati unakutana na changamoto za maisha, hata shilingi 100 unaiona kama milioni 1. Wakati mgumu unaopitia hivi sasa ni wakati mzuri wa kufurahi kuliko wakati wa kula raha na starehe. Wakati huu unapohisi dunia imekutenga na marafiki wote wametoweka, mkononi mwako hakuna ulichoshika. Huu ni ule muda ambao Mungu hukuonyesha jinsi walivyo wanadamu. Waliokufurahia jana leo watakucheka. Waliokucheka leo, basi siku ukiwa nacho ndio hao marafiki zako. Kikubwa usimkufuru Mungu kwa kuondoa riziki kubwa uliyoizoea kwenye mikono yako. Atakujaribu kwa tamaa ya mwanadamu kutamani makubwa na kukupeleka kwa waganga wa kienyeji. Wapo wanaoishi kishirikina ili mradi tu waishi maisha mazuri yenye ufahari mwingi ndani yake. Usimkufuru Mungu ukiikosa riziki. Wenye nacho wasikutoe jasho na imani kwa Mola wako. Futa chozi lako, rudisha tabasamu lako. Kumbuka magumu unayopitia hivi sasa ni darasa tosha la mafunzo ya dunia. Amini kila linalotokea kuna wema na baraka za Mungu ndani yako. Mshukuru Mungu kwa kila jambo. Waswahili na wazungu wote walikaa pamoja wakasema, kila kitu kinatokea kwa sababu. Kwa kizungu, everything happened for reason. Endelea kumwomba Mungu, hilo ndio hitaji lako la maisha. Endelea kumwomba Mungu, hakika Mungu hajakusahau kabisa. Amini katika maisha Mungu ataleta mtu sahihi wa maisha yako kwa wakati sahihi na kwa sababu sahihi. It is me, Khalka.